Ofisi yetu ina division zipo, lakini pia kuna division kuu mama, ambapo tukianza na division moja ambayo kwa sasa ni ofisi inaitwa division ya wa naamini sasa hivi ni ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria. Katika ofisi hii inashughulika na uandishi wa sheria, urekebu wa sheria pia. Lakini tukiachana na hapo, kama mnavyojua Bunge la Tanzania linatunga sheria, lakini inayoandika sheria ni ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria. Katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pia kuna division ya uratibu na huduma za ushauri wa kisheria. Katika hii ofisi ndo utakutana sasa na yale malalamiko, tunapokea malalamiko yote ya taasisi, ya wizara, jambo lolote lile ambalo litahitajika kutolewa ushauri wa kisheria, basi katika division ya uratibu na huduma za ushauri wa kisheria litatatuliwa hapo. Na endapo mwanasheria mkuu wa serikali atakapotoa ushauri juu ya jambo fulani ambalo lilikuwa linahitajika ushauri huo wa kisheria, basi taasisi hiyo au wizara hiyo kama iliomba ufafanuzi hilo jambo, hilo jambo ndio litakuwa msimamo wa serikali kuhusiana na swala hilo kisheria. Lakini tukiachana na division ya uratibu na huduma za ushauri, tuna division ya mikataba na makubaliano ya kimataifa. Katika division hii ni division ambayo inashughulika na mikataba yote. Kuna mwongozo ambao Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali alitoa katika mikataba yote ambayo serikali inaingia itakayozidi bilioni 1, kuanzia bilioni 1 na kuendelea, inatakiwa ifike ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ajili ya upekuzi. Kwa nini upekuzi? Upekuzi ili kuweza kuzuia kuingia katika mikataba ile ambayo inaweza kusababishia hasara serikali. Kwa hiyo ofisi division ya mikataba na makubaliano ya kimataifa itashughulika na hiyo mikataba na kutoa ushauri mahususi kuhusiana na mkataba husika. Na kama kuna jambo lolote ambalo linatakiwa kutolewa ufafanuzi, basi division hiyo haitosita kutoa ufafanuzi husika. Kwa ujumla tuko hapa katika wiki ya sheria ambayo ni wiki nzima. Tunawasihi wananchi waje watembelee banda letu la ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, waweze kupata ushauri wa kisheria bure kabisa. Kitu ambacho wananchi waweze wakakipata kutoka ofisini kwetu ni ule uwakilishi wa wakili mahakamani, ila ushauri wa kisheria ataupata 100% bure bila malipo ya aina yoyote ile. Akitaka uwakilishi basi ataenda kutafuta kwa mawakili ambao ni wale mawakili wa kujitegemea na anaweza kupata uwakilishi husika. Kwa kweli katika kipindi hiki ambacho tunashiriki, tumeendelea ofisi yetu ikiendelea kushiriki katika haya maadhimisho ya wiki ya sheria, mafanikio ya ofisi ambayo tumepata ni kupunguza migogoro, kupunguza malalamiko ya wananchi dhidi ya serikali. Ikitokea kama mwananchi alikuwa na malalamiko dhidi ya serikali, ofisi yetu kwa kuwa ndiye mshauri mkuu wa serikali, basi huwa tunahakikisha swala hilo tunalimaliza kwa njia ya amani na majadiliano pasipo kufikishana mahakamani, ili kuepusha hasara, lakini pia kuwaacha wananchi wakiwa na amani, lakini pia wakiwa na imani na serikali yao. Okay, mwamko watu wanakuja japo si kwa wingi sana, lakini tunawasisitiza waendelee kuja kwa sababu ni nafasi ya kipekee ambayo mtu anaweza akaipata bure kabisa bila malipo ya aina yoyote, na yamkini jambo lake likatatulika papo kwa papo kuliko kuendelea kuzunguka kutafuta wakili kwenda mahakamani. Anaweza akaja hapa kama jambo lako la kutatulika papo kwa papo, basi litapata utatuzi huo papo kwa papo.